Yesu asifiwe. Hapa kuna mambo matatu ambayo nimeweza kuonyeshwa, nataka niyazungumzie kama jinsi yalivyo. Jambo la kwanza kabisa nimeweza kuona kuna mtu mmoja ambaye alikuwa ni mchungaji wa kanisa la TAG, alikuwa anataka kuniua, lakini kuna mambo yaliweza kutokea, nitawaambia yalikuwaje. Na jambo la pili lilikuwa ni kuhusiana na haya mashule ambayo watoto wengi wanasoma. Nimeweza kuona kwa habari ya hii midoli ambayo watoto wengi wanapenda kuchezea. Na kitu cha tatu tena nikaweza kuona habari ile ya maaskari tena tena, ile jambo limejirudia. Hii ni mara ya tatu sasa. Ninaona maaskari wanaleta namna ya kuzuia watu wasilete masokoni, yani kufanya watu wabaki kwenye majumba yao, ni kama kulikuwa na mchafuko. Sasa naomba kwanza nianze kuelezea kimoja baada ya kingine. Sitachukua muda mrefu, nitachukua muda mfupi tu, ila niweze kukueleza kuna kitu fulani utajifunza na uweze kujua ni kitu gani unapaswa kufanya. Nianzie kwanza kile ambacho nimekiona kwa habari ya wanafunzi au kwenye shule. Tena naona ni kama shule za msingi. Nilipelekwa sehemu, ile sehemu niliyoiona nilikuta kuna kamdoli kadogo. Naposema kamdoli naamini wengi wanaelewa, ila kale kamdoli kalikuwa kana namna kama ya mtu, ila ni kadogo sana, ka plastiki. Wakati nilipo kaona chini kukaokota, nikasikia sauti nasema, unaona katika mashule mbalimbali huwa wanafunzi wengi wanakuwaga wanalipuka mapepo, kunakuwa na nguvu za giza. Nikawa nasikia ile sauti kia nasema hivi, watu wengi unaokutaka wanatumia hii midoli hii unakutaka labda ni midoli ya watu, ni midoli ya wanyama, huwa inaonekana kuna nguvu za giza zinazokuwa zinaambatana na mamidoli haya. Kwa hata wazazi wengi wanaokutaka mnachukua midoli mnawapa watoto wenu, mnawapatiaga shida. Ile midoli huwa hata inaweza ikageuka usiku kabisa, roho ya uchafu ikatumia ile midoli kuleta shida kwenye nyumba yako. Kwa hiyo kuweni makini sana. Na kitu kingine ambacho nimeweza kukiona kwa habari ile ya maaskari, nimeona kabisa ni kama kuna machafuko yanataka tena kutokea. Hii ni awamu ya tatu nimeona. Juzi niliona, majuzi ile siku iliyopita kwa niliona nikaongea kwenye YouTube, na hapa tena leo tena nimeona tena. Yaani tena hiyo ilivyokuja nilikuwa naona kabisa watu wanazuiwa, hamna kutembea. Nikaona mpaka mimi mwenyewe nimefika ile sehemu, maaskari wakawa wanasema, nyie hatukuambia mkae kwenye majumba yenu, mmekuja kufanya nini hapa? Wakawa wanalipua risasi, wanapiga risasi ovyo ovyo, lakini sikufanikiwa kupigwa risasi. Kwa hiyo Mungu aliweza kuniepusha. Kwa hiyo naomba tuzidi kuombea Tanzania. Kaeni katika aina ya kuomba, katika hali ya maombi. Na kitu kingine mimi niliona sasa habari ya mchungaji ambaye ilikuwa ni kanisa la TAG. Nimeingia ndani ya kanisa lake. Nilipoingia ndani ya kanisa lake, kwanza alikuja kama sio mchungaji, akawa ana bunduki, tena akavaa nguo tu za kawaida. Sasa akataka kunipiga risasi na ile bunduki yake. Sasa nilipomwangalia na mkazia macho, nikamwambia hivi, wewe ni mchungaji. Sasa aliposikia nimemjua kwamba ni mchungaji, hakuwa na nguvu tena za kunipiga risasi. Nikaona amo kwenye hilo kanisa ameingia pasta mmoja ambaye wakati tunaabudu naye. Alipoingia mle ndani, yule mtu aliyekuwa anataka kunipiga risasi akawa kweli mchungaji kabisa pale pale, akaanza kusema kwamba wewe kwa nini umekuja hapa? Nikawa namwambia hivi katika yale maono ambayo nilikuwa nayaona. Nikawa namwambia wewe, kuna siku nilikuja nikawa nakwambia kwa habari ya watu kanisani kwako, unapaswa kuwafundisha mafundisho gani? Kwa nini mpaka sasa unawaacha wanawake wanazidi kusuka nywele? Kwenye hilo kanisa alikuja tena mwanamke mmoja alikuwa kasuka nywele, tena hizo nywele zake zilikuwa ni twende kilioni, kanisa la TAG. Yaani nililetewa picha ya zamani kama huyu mchungaji kuna kipindi nishaga mwendeaga kwenye kanisa lake nikamwambia. Sasa kawa nakaa anangoja nipange siku nyingine nende nirudi kumwambia habari ya mambo ambayo anayopaswa kuyafundisha. Wakati nanisubiri pale, mimi nilikuwa nakumbuka nimekuja tena baada ya kutoka kwenye yale maono. Ni kweli kimwili kabisa kuna mchungaji mmoja wa kanisa la TAG, sitamtaja hapa, nilishawahi kumwendea kwenye kanisa lake nikamwambia, wewe unapaswa kufundisha hivi na hivi na hivi, lakini hakuweza kunisikiliza. Kwa hiyo kuna watu wengi unakutaka tunawaendea kuwaambia, lakini huwezi kujua ndani yao wanapanga nini, huwezi kujua wanawaza nini, mambo gani katikati yako. Nakumbuka mpaka siku natoka eneo fulani niliona watu wanafanya kikao eti wanataka waniue, lakini hawataweza kwa sababu Kile ambacho Mungu ametuma nikiseme nitakisema. Kwa hiyo wengi mkae mkijua kabisa kuzuka nywele hata zile twende kilioni mbele za Mungu ni makosa, Mungu hataki. Kwa hiyo naamini kwa sehemu ndugu yangu utakuwa umeelewa kitu hapa. Basi na Mungu akubariki.